Me break down the finance bill as the series continues, as we prepare to go through the Finance Bill 2025, and I have a copy, and I've read it. This finance bill is not adding taxes directly, lakini proposals za kuongeza taxes zimefichwa through amending other laws. So we are amending other laws. For example, we are amending Data Protection Act, we are amending Tax Procedures Act, we are amending Excise Duty Tax Act, we are amending Value Addition Act, we are amending many so that we can be able to reach you. Now, I served in the National Assembly of the 12th Parliament. We passed a very critical law called Data Protection Act. That is a law that protects the government from invading your personal data, personal accounts, getting to know how much you earn, how much you save, and so on and so forth. However, the finance bill proposal that has been presented in the National Assembly says and recommends removing the limitation of preventing the Commissioner of Tax from demanding that taxpayer shares information or integrate systems for data sharing. Integrating system ni kusema nini? Your bank account can be integrated in the KRA system so that when you're paid, KRA knows you're paid. KRA is able to follow payments, is able to follow your money from data sharing function. Personal information can also be shared. Now, the risk of this opening this gap is that trade secrets can be exposed. Every business person has their own trade secrets. Biashara yoyote iko na maficho pahali unafanya kazi, hutaki kila mtu ajue pahali munalipana, and those trade secrets are going to be exposed. Now, the other loophole that is subject to misuse is politics. That now, if, for example, I am competing against you, I can go to KRA, get your information, get to know how much money you have in the account, get to know who trades with you, who does business with you, and interfere with you and use that information against you politically or otherwise. By the way, hii ikifunguka, hii turuhusu KRA to integrate systems za data kwa mabenki, kwa M-Pesa, kwa SACCOS, hii hata boma itabomoa. Because there are some spouse partners who don't want to share what they invest, how they invest, how much money they have put in their savings and their social security and such like things. Yeah? Wale watu wako na mabibi wawili watatu ama wako na maconcubine, si watapatikana? Kwa hivyo nyinyi ndio mtadecide kama hii itapita ama itapita. Lakini the proposal to remove the limitation preventing the Commissioner of Tax from demanding information from the taxpayers, making sure that data systems are integrated so that they can be able to share your information, trade secrets.
Maskini kabisa, poverty ndio muna kila saa mmeinama kwake hivi. Eh? Imefichwa, mnajua hawataki kuiweka in open. Eh? Unaona vile hizo mabill za sijui ya dama nini zilikuwa zinatengenezwa State House. Una nani AG anaambiwa kuja sign. Eh? Hii imefichwa hivyo lakini tumeitoa na tutaitoa. Tunagoja tuone venye wataileta. Na niko nayo hapa. Niko na Finance Bill 2025. Zile taxes zenye mimi najua mnaenda kuongezewa, it's about 13 of them. 13 of them itakuwa worse kuliko yenye ilikuwa ya 2024 yenye tulikataa. Until when? Until when? This time wakileta hatutaenda nyumbani. Wacha hivyo, sijui tulikuwa tunaenda, sijui tutaenda kama ni kwenda twende, wenye watakufa wakufe na sisi hii nchi ikombolewe. Hakuna there is, ndio hii hapa. Wacha niwapatie 2025 finance bill kama ujui nini iko ndani. Now budget ya nchi mahali wana nini imepanda to 3.385 trillion. Ya last time ya 2024 ilikuwa 3.06. Imepandishwa na 325 billion. Mark you, na Treasury juzi imesema 1 point something trillion imewithdraw kwa Treasury, haijulikani mahali imeenda. So kwa hii 3.385 toa 1 trillion budgeted corruption. Now Hizi ndo taxes zenye ziko. VAT, value added tax, inaongezewa to 18%. Currently iko wapi? Iko 16%. Kumbuka William Ruto akitoka alisema kwa interview, alisema by the time anatoka kuwa president VAT itakuwa 22. Afadhali hata ungekuwa nasema ikuwe hadi 50, lakini ukienda hosi ni free. Ukienda venye countries like Switzerland zinafanya, ukienda kama ni maji ni free, kama ni stima ni free. Sisi hatuna shida, education free. Lakini sasa utufikishie VAT 22% na sisi, haya, VAT 18%. Hii internet yenye mnasumbua nayo imekabiwa. Internet utakuwa na internet access levy ya 15% of the bundles zenye umenunua. Fuel levy imeongezeka by 10 shillings from 25 to 35 shillings per liter. Mazingira tax similar to eco levy on all goods. Pay as you earn inaenda at 37.7 for the high income earners na minimum itakuwa 25%, the lowest rate. Now, VAT on products kama milk, bread zenye zinakuwa na exemption ya nini ya tax zimewekewa. Now, kuna hii ingine inaitwa neonatal ama newborn tax. Msizae, mnasumbua nchi na kuzaa nyinyi. Kuna hii ingine inaitwa diaspora remittances levy. Kuna hii ya mobile money levies on all pay bills and till numbers at a rate of 1% of the amount paid. Agriculture tax imerudi. Agriculture tax at a rate of 5% of farmers' sales of tea, coffee, avocado, etc. Now, land rates payable on all land, whether leasehold, skia, leasehold or freehold. Idle land tax at 10% of the value of the land. Green levy tax. Green levy hiyo ina include sugar levy, kuna sugar levy na kuna sugar levy ni itaenda kwa all chocolates, soft drinks and other drinks. Kuna plastic levy on all products with plastic packaging. Alafu nyinyi mnasema tu hapo, my lord, hii hatutaenda nyumbani. Hii nayo tumeamua, either twende.